Unaona?
Na unajua kwa nini wasi wa kitambo walikuwa wananjuanga big, walikuwa watembea mguu tupu.
Mguu tupu juu si uongo.
Eh,
Unajua wewe hujui.
Kumaliza electric circuit.
Eh.
utafanya je wase waanze
Unaona? Si uongo brother.
Unaingia town unapata wasee mguu tupu. Unspoken logic kwa mama analia na kushaga.
Meno.
Meno.
Host hapa hivi.
Charles hapa.
Mzee msafi, Abedi.
Jeff.
Karibuni jo kwa show tena. Jeff mzee mnyama, Buda we Abednego.
Shukran bana, shukran jo.
Nasema kweli.
Ametoa wapi huyo mzee msafi kwanza buda? Ushakuwa wasafi
Karibu sana, karibu sana.
Anaitwa nini?
Siku nimeanza kuoga.
anajiita mzee msafi.
Uone nimeanza
Wanaita mzee
Huu ni
kuoga msee.
msafi.
zip hapa. Hatujasahau ile jina yako fulani.
Zipo hapa tulitoa msee. Sasa ni mzee msafi bana.
Ni Shimundu.
Ngojeni kwanza, kuna msee alisema, kuna msee hapa hivi aliniambia, alisema aliangalia online, kuna msee aliangalia online akaona msee amejimada, akasema ati siku hizi society tuna breed weak men. Una think manze kuchukua kisu ujidunge hivi na ujikate hivi, wewe ni weak kweli?
We ni psycho.
Unafaa kuwa.
Usha try kujikata hivi ukasikia.
Kujiprick.
Unaweza kuwa wewe ni weak man ukijidunga hivyo hizo madesign.
You're a strong man.
Aina.
You're a very strong man.
Atukifanya nini hivyo?
Uko sure?
Uchukue kisu ujiprick tu hivi kidogo. Hata hivi tu kidogo. Msee amechukua kisu amejiingiza hivi na akajikata. Unadhani huyo msee ni weak kweli?
No, see.
Juu ya nini ngoja
Huyo ni psycho bro, huyo ni
Si
amejikata je?
psycho. Huyo hata
What's the reason?
amejimada ni suicide.
Amejimada juu ya nini? Amejimada juu ya nini?
Sijui alijimada juu ya nini, lakini sijawatch Smile.
Cheki, umewatch Smile. Umewatch Smile?
Smile ni movie ama nini?
Ni movie inaitwa Smile.
Aziz sijacheki.
Manze unaona venye unasema?
Yeah.
Hiyo si ni real?
Yeah, ni real.
Imagine movie inatoa vitu zenye zinaendelea in day to day life. Kuna movie inaitwa Smile, jo wajamaa wanajichinja hivyo.
Okay.
Hao ni masaiko bro. Hizo ni maspirits zenye hatujuangi zimetoka sijui zimetoka wapi.
Spirit za nini?
Siongei ati ona horror
Perspective.
perspective. Hizi ni vitu zenye ziko.
Lakini sahi ndio mdevu unajua.
So lakini ndio mtu ati chali hiyo si strong.
Ujidunge hizo ma design.
Cheki mi kama kuna wale madem tunaonanga kwa mtandao ati chali yako ajaingia kwa keja anaanza kujirarua rarua hivi na kaskapel.
Ah, hiyo ni psycho, hiyo ni psycho, hiyo ni psycho.
Hiyo sawa, hiyo, yeah, bana, hiyo ni psycho.
Sasa difference ya unajirarua matumbo ni gani?
Hiyo kwa. Lakini unajua kusema ukweli, kuna venye hiyo hata hiyo ilikuwa tu nika by the way ya kusema kuwauliza ndio msee achukue hivi kisu ajidunge, ajirarue hizi ma design.
Wote ni masaiko.
Unadhani huyo msee ni weak ama huyo msee ni weak mentally and then ni strong physically, ama ni strong physically na ni strong mentally? Like juu manze ndo na imagine jo uingize kisu hivi ujirarue hivi kiu samurai.
Bro ni psycho.
Unajua masamurai walikuwa wanajifanyaga hivyo kitambo. Si ndio? Kuonyesha.
Wewe umewatch 41 Ronin, ni 41 Ronin hakuna.
Sacrifice. Umeona ameona Samurai Jack sana msee.
Si 41 road.
Samurai Jack ameona sana bro.
Unajua msee ni
Wewe hata story ya malaria hospitali kujipriki na kuanga blanda. So wewe unataka kuniambia ati umechukua kisu, umejidhesha, alafu
Jika. Unajua father alikuwa ananiambia wakiwa jeshi kitambo, I think hata nishow hiyo story. Wakiwa jeshi kitambo walikuwa au ni majeshi wameenda training mzee. Umeingia pale SEAL team.
Seal team.
Ni wase stoic mbaya.
Mzee wangu ni mstoic mbaya, unaona?
Mlango ni stoic, wewe mzae na mtambuanga mbaya na Baba Ford.
Bana Baba Ford, Baba Ford kwanza anaitwa Lusimba, hiyo jina yake real.
Lusimba.
Ukisikia tu jina
Bana
Eyo gym
peke yake
alikula boy wake, alikula mtoi wake ngumi, alikula Ford ngumi.
unakojoa. Meno
akamrarua mdomo.
Ford alipasuka hivi, Ford anachekanga hivi.
zikatokea chini. Ngona mpata kichana jo meno zimetokea hapa hivi.
Alikuwa anamwambia hivi, buda, juu hivi unajua alipigwa ngumi na mzae ikapasuka.
Lakini saa hiyo beat sikia, kubali hiyo beat imemweka in a good
Na sasa juu Ford alikuwa Mluya, alikuwa na dishi aje na mdomo yake.
Sasa acheni wachekeshe.
place. Siku hizi ako discipline.
Sasa acheni mchekeshe. Sasa sijui ilihapenaje ameenda kupona. Akaeka Chavez. Na anakunywa ngiai. Unaona, na kikombe ya glass. Sijui nika hizo Chavez zilinyaka. Aka nika ile kuzinzia hivi.
Akameza.
Akadunda. Akagonga, unajua hiyo kikombe. Akagonga tena place. Ikafunguka. Sasa muuliza buda ulikuwa umepona.
Tena umerudi.
Imekuwaje tena?
Kumbavu.
Kwanza buda. Mimi
Na kumkona ka handkerchief pale tao.
mihadarati nimeacha.
Ukiona ka handkerchief.
Bana.
Mse bloody fucking.
Manze, kwanza hata tuko na msee wetu mmoja hapa, ndapea hawa wetu wa back end washike. Ndio aweze kubonga na yeye. Ndio.
Yeah, bwana.
Sasa hii za juu. Hiyo ilikuwa lazima hiyo ingeshikwa. Ni guest wetu ule Miss Wanjiru I think hata ako area maybe.
Oh, anamwoka.
Shafika. Lakini sasa mbona si machali tunajingizanga kwa mangori kama hizo? Unajua imefika mahali kwa society sisi wanaume we are not one with the, nitakwambiaje, with the universe.
Why?
Kuna venye tunatwistiwa kusahau ourselves hadi tunaanza kufanya mavitu zingine.
Hebu rudia, rudia.
We are not one with the universe.
Ah, ah, ah.
Kuna venye tumetwistiwa,
Fuck, ehe.
The universe.
tunaanza kusahau being one with the universe. We are very ready to do some silly things zenye zinatuingiza kwa mangori mob sana.
Who do you think is twisting us? By the way, unaona venye umesema, acha tuulize wewe huyu jamaa wetu.
Hebu uliza huyu, uliza huyu. Nani anatu ni nini inafanyika?
Nini nafanya machalio kuwe kwa twist?
Wanajimada, tunajiingiza kwa mangori ndo tumejaa prison.
Mi naweza sema pia we are to blame si wenyewe, cause ingekuwa tunajijua fiti, hata hiyo tunafika hiyo, as in 70% of us wako prison ni machali nini. Society unajua ina play part in almost everything yenye tunadu.
True.
Kila kitu ina revolve around us, eh? So I feel like a huge percentage basically with the vile tunaishi life saa hii, kila kitu iko aimed in oppressing men. Me, that's my take, eh?
Okay. Do you think unaonaje, unaona like what's happening to us? We ni mwanaume.
Najua mi naona
Juzi kidogo upige mdem uende jela bure. Ni nini
Nakumbuka jo brother, ungekuwa ndani.
sikia, before hata tupige hiyo story kwanza. Najua story ya family sitaki kushikwa hapa hivi. But anyway, before nipige hiyo story,
Lazima hakuna mtu atakushika.
Nani atakushika?
cha nasema
We ni zipa kwanza, sawa?
unajua na wale mafansa wako.
Atanyimwa visa.
So nacheki kuna part of it tunasema parenthood, kuna how fathers are missing, the father figures are missing.
Okay. Okay.
Secondly, naweza sema pia nikipiga mahesabu zangu nikiangalia manze kitambo msee, najua wanaume tulikuwa na shughuli.
Yeah.
Manze tulikuwa tunaenda forest tuna hunt, wanaume walikuwa na shughuli.
Yeah.
Siku hizi sasa majamaa,
Okay.
When men were men.
when men were men. But sasa hii tuko hapa kejani, hauna kitu kufanya, unacheki maboys wako wako na kitu huna.
Uko
Inabidi ufanye nini?
So unaanza kufikiria kukua msee mdu.
Unaweza lazima ufikirie kuwa mseuduju. Kama una ka kitu utafanya nini? Sasa hii kwanza gava imetua press, utafanya nini?
But no, the world as we know it imefanya to believe kama we ni mwanaume hauna do, hauko.
Imeflip na imechange.
Hauko.
Sikiza venye society iko twisted, wamefanya the weakest man in society to become the strongest man in society.
Yeah.
And the strongest man in society to look like a damn idiot. Unaona?
Yeah.
Hayuko. Unaona?
Ka kuna
Utapata ule chali anafanya makripto pale mtaa, hakuangia na nguvu hata hawezi vutia mgalde, si alpha male, mbegu yake zero.
Tebu rudi, tebu.
Lakini juu ako na do.
Unaona? But kuna chali fulani ako tu mtaani anapiga kama mjengo zake, ako na ambition yake, ni venye hajafika hapo, unaona? Slowly but surely.
But ndio
Unaona siku hizi, sikiza acha nimalize. So utapata the world as we know it, ochali mwenye ako pale kejani makripto ni weak boy, anashindanga kikula crips na machaves. Unaona? Ni weak boy, spaghetti, ni spaghetti boy, noodle boy.
Na spaghetti, noodles.
So unaona? So but huyo as the world inajua, wanajua huyo ndio buda, huyo ndio bazenga.
Juu ako na do ndo ina speak.
Unaona? But sikia, the funniest part ni huyo boy ushinda kichange magaldem.
Yeah.
Seti junior alpha male, magaldem ndio wanamtoka.
Yeah. But
Juu magaldem wanafeel, sikia we ni boy, we, si ni maboy si wote.
yeah.
Haujaipatana na galdem mwenye anakuambia, hey, nimedate ule sonko fulani. Aki imagine nilimtoka juu alikuwa na bo.
Wengi wa bana ni wengi
Ako na do
Wengi wa
zi happen.
lakini ana do ana form.
wanasema huyo si mwanaume. Ni mademo ngapi wamekwambia hivyo?
Si mwanaume.
Na wakwambia hivyo kukufurahisha. Wanakuambia tu ukweli manze. Manze huyo chali zi.
Zi.
Unaona? But wewe mwenye hauna ene, unangurumisha mtu, yani hata issue si ati intimacy, but the way una approach vitu kwa hii life ni different.
Lakini ukikamkucheki ni different.
Unaona?
Umse amesema ukweli na unaona hizo topic, hizo points zote zenye umesema zinachangia kwa very small part ya why sisi machali ukiangalia the death rate ya wase wanajinyonga ni maboy, okay? Wase wengi wenye wako TikTok wana tap tap na kulike wakitumia madem do ni maboy kwa sababu you are hurting yourself.
Machali.
Weak men, those are weak men, sorry to say.
Yeah. And how many are they? How many are they? Ushaingia live uko na machali wanatuma do.
Manze, mi hata sijawahi.
Na mademo nani sahi wana top kupata mado kwa hizi ma TikTok? Si ni madem.
Ni madem.
Unasikia ule dem sijui alinunua keja apartment. Dem ananunua keja apartment
21 years.
Sikia sahi
juu tap tap alikuonyesha paja.
But do you know, then
inafika point maboy inabidi work ka dem ndio asije upate do.
Ndio mimi nilikuwa nasema hivi, alright? Ndio ifike mahali wewe unajimada kwa sababu life imekutandika hizo madesign. Okay? Wewe kama chali imefika ni mahali sisi ndio tumejaa prison. Why? Kwa sababu ya very Silly mistakes zenye tunafanya. Ni nini tunaweza ambia maboy hapa nje tuweze kukua one na universe, tuweze kubaki, tuweze kukua the real men kwa society by maybe kama ni kuchanuana? Unaona wewe unafanya job za online, si ndio? Ama unafanya job za kuku. Umse amelima one eka umse amelima umse.
Mso wa nguruwe, pigman.
Ni nani ushaimenta? Ni boy mgani ushaimenta huo boy akakuja akaingia kwa scene na akaget ku grow?
We.
Unafeel sisi wenyewe tunajishoot kwa mguu by not helping each other. We are always shifting blame kwa side ingine. Maybe tuna shift blame sana kwa madem. We are not looking at us, sisi wenyewe, like ni nini tunaweza jijenga kukua the real man, the alpha male in the society?
Mi kwanza kenye naweza sema, it's upon us men, hata si mse mwingine. Basically we mwenyewe uko na hiyo strength ya kunini, just kufikiria, unaelewa? 'Cause unaweza jiingiza kwa ngori mob sana.
Yeah.
You're always one step away from prison. Unaweza fanya anything inaweza kulead pale.
Of course.
So inakuwa ni decisions zenye una make pia in life, eh?
True.
Yeah, 'cause it's just a matter of critically thinking na alafu
Ndrendende ni
But you know, siku hizi critically thinking siku hizi ni kazi kwa maboy.
Okay. Why?
Critically kufikiria siku hizi ni kazi ya kwa maboy, brother. Ndio maana wako jobless.
Why?
Unaona, ni system venye iko, venye system imetengenezwa kuweka watu in some shape.
Okay.
Unaingia shule, we ni chali.
Yeah.
Venye Abedi amesema a while back, amesema wanaume tulikuwa tuna hunt kitambo, tulikuwa tunafanya.
Yeah. True.
And I think tushaongelea story tena, nikikwambia us men hatukuwa tunaanza kumarry mapema.
True. Yeah. Mm-mm. Ulikuwa una
Siku hizi sikia bro, unamaliza form 4 hivi 18, 18 umetairi for God sake 4 years ago ndo umekatwa ngozi.
usha tafuta.
Na sasa unataka kutafuta bibi na uweke familia. Haujajua maana hiyo ngozi kukatwa.
Okay.
Sawa?
Lakini okay.
Listen. What I'm saying is umemarry when you're too young.
Yeah.
You're not prepared mentally.
Yeah, for marriage.
Kitambo, brother, watu walikuwa na tairi hiyo 18 before Mlami akam na zile zake za Jews, sijui Hebrews walikuwa nafanya.
Yeah.
Before that, Afrika tulikuwa tuna tairi at 20 years, 22.
Yeah.
Sisi ni vitu tulikuwa tunasoma GHC.
Bana wajako akitairi hizo matime mnazua.
32 wajaga, unaona, but si ati hawakuwa wanatai, but walikuwa na tairi late, sawa?
We hata utambui hizo vitu.
Wajaka ilikuwa ni tairi kweli
Raila alitairi
So ilikuwa point,
ama ilikuwa ni
juzi mkazua.
haina shida. Hapana, hiyo ni sawa.
Yeah, of course he is.
He's a man nevertheless, unaona? He is a man, unaona?
Yeah.
Yeye ni jakababa. Unaona? So what we are saying is ulikuwa unajua value ya kutolewa ngozi.
Jakadadi?
Na kutolewa ngozi ulikuwa unakatwa alafu unaoneshwa bado hujakuwa mwanaume.
Yeah.
Juu kulikuwa na rituals, kulikuwa kwanza kwa Kisapere kulikuwa na ile kutoa hako, then kuna ile kutoa mbuzi, ukisha marry unatoa nini.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Unaona ilikuwa process and a human being already kama mimi nimeshatoa mbuzi.
Ulipitia wewe as a Kikuyu guy. Lakini like ulipewa hizo ma teachings.
Mimi nimepewa na ndio maana, okay, wacha tusingilie hiyo story, ni story for another day.
Ulipewa. Okay. Okay.
Personally, hata si personally, ni kitu kama unataka kutoka, think outside the box, brother.
Yeah. Yeah.
Think of why men are doing it differently these days.
Yeah.
Those days man alikuwa na marry at 40 years.
Yeah.
Sawa? Man alikuwa na marry, hatukuwa tuna marry mapema.
Yeah.
Juu ulikuwa na tairi alafu unapewa ng'ombe. Bro, budako angekuja kupatia ng'ombe so moja akwambie uende ati mahari.
Akupeleke mari. Ni wewe uzibreed.
Hapana. Alikuwa anakupatia kama ng'ombe 5 ama 10 ama 15, anakushoniaje? Wewe juu umetairi. Sasa ukiingia msitu kuchunga zangu hizi ni za.
Hizi ni zako.
So ng'ombe 15, by the time ng'ombe 15 zinafika so, na hii ni ng'ombe, hiyo ni miaka ngapi?
Oh. Hizo ni miaka kibao.
Si
Iko na time, iko na
Unajua wewe
hiyo ni kama
period.
ndo unajua zinazaanga na ngapi.
mbao. Thank you. Ni kama tuseme kama mbao. Unaona? Ndio maana unaonanga siku hizi it is in the DNA.
Yeah.
Unaonanga mbuda akitembea na dem hatunanga noma.
Noma.
Juu it is normal. Tunajua buda hii ni masaa yake ya kushine. Yani ametoil all those years.
Kushine.
Sasa hata akisema jitafutie kadem kadogo kasupu kazuri kafine, nani
Ndo akuwe sasa. Ni sawa
Si, unajua
atakuuliza?
bana.
Hakuna.
tunasemaga life starts at 40.
But sasa sikia, life start at 40 for men, sorry to say.
40. Yeah.
Tusiingilie madem, but hiyo ni story even for another day.
Hiyo story ya for another day.
Yeah, juu si tunajua our
Clock,
Biological clock.
No,
biological clock.
Biological clock.
no, we don't have a biological clock. Si tuna deal tu na time.
Si tuadina time, Udedi, kudedi tu.
Si tuna deal na time. Si tuna deal na clock. We deal with time, they deal with the clock.
Oh.
Sawa? So si ni time. So time unajua ndio unaona ngaa buda akifika 50 amekuwa na do. Yeye alianza kuwa akiwa 30. Unasema, "Wewe mzee alifungua hii kibanda hapa 2000." Lakini budasi yako na gari kama sita. Imecome with time.
So which means marriage saa zingine pia ina leadingi kwa depression ya tunaharakisha sana.
Sisi ndio tumeharakisha. Sisi ndio, listen, this buda is 50. One, he's mature to handle even six women.
Yeah.
Sawa? Ako na hiyo financial stability ya kudeal na wao.
Ya ku true.
Hata hiyo do ako nayo ni marupurupu, yani
Na maturity na mindset.
Bana.
marupurupu. Akisema, "Hey, niko na kashungu wa Ruaka, niko na kashungu wa Meru, niko na yani ako na hiyo right. Hata mi siwaulizangi.
By the
Hata tuteteaje kama maboya tunarushwa masponyo, si masponyo. Hiyo ni time ya huyo buda kuhanya.
pia utafika, work hard.
Wacha pia utafika, work hard.
Ukuwe na ka 4x4.
Usipowork hard utakuwa unashindanga uko jabo kio 45 tu uko base ukisema, "Eh,
So unacheki.
Kwanza hiyo
kile kidem nilikuwa nakisukanga jo."
siku hizi kina roll na mabuda.
Kina roll na mabuda, si pia uko buda.
Pia tafuta do ukwe buda.
Pia uko buda, si ndio? Pia tafuta do uko buda.
Si ni kweli?
Ama
Yeah,
That's true, man.
Juu ebu
that is true, which is true.
Uh-huh.
But unacheki sisi kama mayouthman tuko na haraka ya kufika.
Okay.
Unaona? So baada u spend time, mnakumbuka I think in my early 20s kuna ni beshta mzae ananiambia, "Manze, hii time ni time yako ya kujibuild."
Yeah.
But it has taken me time for me to notice that, unaona?
Yeah.
Because nimekuwa nikiindulge in so many other things.
Yeah.
So inafika point ajiambia, "Ah, hapana, sahii itabidi nikae nikipiga wera," unaona?
Yeah.
So nijaribu kubuild hiyo nini, because unapiga hesabu ya who you are at 20 or 18 and who you are at 40.
Hiyo kona. Yeah.
Kuna maturity ingine na akili ingine umeshakuwa nayo.
Umeshakuwa now, that's true.
Yeah.
Kuna hata kurelax kwa sababu ukiangalia mi venye najua what makes a lot of boys, ndawaita hivyo kwa sababu inafikaga ma age sasa unaanza kukuwa na depression ingine ya kumake it in life. Why? Kwa sababu kuna pressure ya social media, right? Wewe unataka kudinyana ushindane na ule sponsor alitengeneza kitambo.
Sponsor yake inatosha na hivi.
So, na hata hivyo
Dem angalii inches.
Anaangalia anaangalia
Angalii inches.
Angalia mfuko, eh.
provision,
Anaangalia provision na value.
issue ni wewe unataka udem unakimbizana na yeye na ubuda yeye akimbizana na yeye, umdem ndo anamchase.
anamkimbilia.
Unaona?
Yeah.
Sponyo kazi yake unaona venye jogoo, ushaona jogoo ikiumiza kakuku. Hata injotingi inside. Unaona nini then ikitoa unaona joti imemwagika nje.
Ina dozi. Wewe
Ah, wewe kwani
Mabuda wako hivyo.
Napula.
wewe tabia zako ni gani wewe?
Hata kuangi hapo.
unataka
Ye buda yake tu ni kuona figa, nduri.
inaitwaga unaanda unaambiwanga,
Yaani hiyo ndio inafurahisha buda. Uko pale una meditate na nduri hapo una juu una do.
no unaambiwanga, no wonder unaambiwanga be brief as a cock. Unaona? Yaani teke
Thank you.
Ama as a lion, eh?
teke kausha.
Teke teke hadi unamwaga nje hata ujui ni wapi
Ushakaa ushasonga.
Huko huko.
imemwa.
Sasa wewe unataka kupiga hadi mitochondria.
Hey, unataka cervix, unataka kuivunja.
Unataka yani bana.
Hey, bro.
Wataka kufika kwa fallopian huko ndani.
Unataka kwa fallopian.
Bana, unataka kulamba.
Ilikuwa kama kashuma.
Unaenda sasa pale kwa social media unaangalia online unasema, kumbe wanalambagaga. Ushakimbia huko, ushajaribu kitu si yako.
Ushajaribu. Alafu unacheki.
Unaona?
Ay, bombo clat.
Ndio utry ku maintain umdem. Ndio umdem asemange, hata kama niko na sponsor, ule chali ndo nipeaga vibe.
Sikia, sikia.
But in real sense, wewe ndo unajiwaste kwa sababu
Viwest. Wewe ndio unajiwaste.
Unajiwaste, eh?
wewe kama chali, number one, rule number one, tafuta do. Na by kutafuta hii do haimaanishi uta struggle. Hakuna mtu atakwambia ni easy.
Hakuna.
It's very hard. Number two, stop living na social media. Achana na kina nani.
Kwanza maboy wa social media saa yote ni
Mwanaume kwanza, mwanaume
noma.
Bana.
ukiona mwanaume kuna social media, kuna zile social media kama IG.
Ni noma.
Yeah.
Manze unapata time msee ako busy, mapicha mapicha
Sikia,
Unashindana na Cairo huko.
kupost,
cheki cheki brother.
Yeah.
wanakimbizana nani?
Why do you think
Cairo.
Bana, bana, kina Cairo.
sikia, why do you think these men in the old time, old society, ile time before mlami akam na hii corruption, eh?
Yeah. Yeah.
Mbona unadhani tulikuwa tunajengwa virgin? Eh? Huu umeenda na ng'ombe zako so mbili umezitoil jo miaka, brother.
Bana.
Don't you think you deserve a virgin, brother?
You do.
You do. Then sikia, sikia, sikia.
Na.
Mind you, leo hii niko against FGM. Hiyo time watu wako against it.
True.
Unajua kwani ilikuwa inakatwa? Juu tunajua ni tanga tanga, yani akiwa nayo ugale matuli. So Msapere na Mkamba na Mluya na Mmasai wote walikuwa wanajua hii spot isipozie.
Ilikuwa na shughuli.
Ilikuwa na shughuli yake. Haikuwa ngati tu kushindana.
It was tradition. We can't hatuwezi tupa.
Ilikuwa walikuwa wanajua, wanasema hiyo mo ikikaa hapo jo ugale maezi tuli.
Na wewe ukipewa hiyo shughuli
So na najua huyu mwanaume ana deserve kuona huyu galdem na nafaa kuenda akiwa ripe. Yaani galdem alikuwa anatoa tutu ina pop hivi anasema oyo erede.
na wewe
Oyo erede. Oyo erede.
Oh,
Si ndio kama deha.
lakini sisi unachekika saa hii, mi ukatsika sana nikienda base, unapata machalii wako jaba from asubuhi hadi jioni.
Tafutwe.
Sana sana kwanza mi huonanga hii culture na wasema conductor ameingia job usiku, si ndio? Ameingia job saa 6, ametoka job saa 5, ameingia pub ama ameingia jaba, amepiga nini jaba kuanzia saa 6 hadi kitu saa 1 asubuhi, ameingia kulala kuanzia saa 1, yeye anaingia job saa 9. Huu mzae mwenye ni dere, unajua makadere wanakuwaga wazee. Huu dere unapataga yeye aliingia ngware, amepiga hii shughuli na makondakta kawa wawili, akifunga anafunga, amechukua kanyagus amepeleka mtaa. Ukiendanga kwa hizo mamatu mingi unapataga mabuda ndo mademu anataka kukaa nao, awendangi kukaa na makonda, ati ule konda ni best yangu, kwa sababu this guy is a high value man. Yani mse ashaonyesha ako na experience, anaonyesha ana lead the way na anaonyesha responsibility.
Ako na experience. Sawa?
Huyu youth man yeye on the other hand ni kunuka tei. Ushaisikiaga konda manze ananuka du, unauliza, bana dhenge nini bana?
Kwanza kuna kajasho fulani. Lakini mimi uzuri yangu bro, acha nikwambie, mimi siogopangi kuambia donda.
We, teweje, so, ngoja kidogo, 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 kidogo.
Mimi siogopangi. Si mimi ni boys. Namwambia, buda jo nyenye shughuli jo yenye unaipiga jo tunakubali unalipisha matatu. Lakini jo bro next time piga shower mzee.
Oga jo.
Oga mtu wangu.
Oga josha mkundu.
Ushaika kwa mata, eh? Unaona ile kwa sambaza, eh? Wala wameseti hivi. Alafu konda amepiga jasho mbaya. So dereva amefungua and then anataka kuitisha
Do huko nyuma.
Uko nyuma.
do huko nyuma.
Tena uko hapa, uko hapa.
Kwanza na stretch huku hivi.
Amekuwekea kwapa hapo.
Ai, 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 ai. Hiyo kitu inakupiga ingine ngori.
Bro, si ngai ngai mimi singojeangi ni bro, weka mkono chini mzee.
Hapo unamgido kiasi.
Nini
Unachachisha jo brother. Ni nini?
unajua kuna siku ingine mama mwingine alinishow, tumekaa na madam hapo.
Nataka nitapike.
Madam tu anajiheshimu, madam mzima, si ndio? So saizo huyu uko ndani akamchukua do. Nikafanya hivi mapu, nikasema msee manze, ananuka jasho design ya ngori, hii jasho ni serious. Huyu madam akaniambia ni mwanaume mwenzako, muongeleshe, mwambie.
Thank you. Thank you.
Yani aliniwekea responsibility.
Na unaona hivyo venye unasema Vosti, hiyo ni kitu
Kama boys.
Inafaa ikue.
machali. Kuna hiyo masculinity imeanza kuisha. We don't help our brothers. Ni kama leo nilikuwa na boy wangu Mathare.
We don't talk to each other.
Tumetulia tu, tulikuwa tuna meditate. Nikisema tuna meditate unajua kenye na maanisha. Oh boy akaniambia unajua mimi husikiza ngoma gani? Mimi husikiza za Dennis Brown. Nikamwambia mimi napenda ngoma moja ya Dennis Brown, No Man is an Island. Hiyo ni ngoma ya 70s. Huu ni mtu time watu walikuwa wanatumia cents, 10 cent, 1 cent, bread ni 1 cent. Life was cheap then, but he knew that no man is an island, brother. Sawa?
True, true.
Siku hizi you are satisfied with the friends you have on your phone.
Yeah.
We hata mtu akiwa hii side pande yako anapigwa, ananuka denki, anafanya nini? The world as you need TikTok inatuonyeshanga zile mamemes mingi za ama zile video za mind your own business, sijui that guy is absolutely doing nothing, just mind your business. So ukiona hizo videos daily 10 in 4 years, do you think hata mtu akimado hapa kando yako utamsaidia?
Uwezi, you can't.
Uko already remote control, yani system imekufanya ukue zombie mjinga.
True, true. Stop watching TikTok.
Unaona?
Majamaa, kama ni TikTok,
Hizi TikTok maboy, chorea.
Majamaa,
hata kama unasema ati iko na ukiangalia China in algorithm.
sikia. Kama ni TikTok, watch Unspoken Logic.
Mimi napenda TikTok za China.
Si ndio nilikuwa nasema,
Unaona China? China upika, wanafanya construction, wanafanya creativity.
wana
Mi upenda.
algorithm yao wanakuwaga wameifilter.
And another thing, unaona sahi movies zenye mi zinanibamba personally ni za China, Korea.
Unajua hivyo? Yeah. Yeah.
Other than hizi Korean movies zinatoa France, nini, one thing hazionyeshi ni hii boy to boy, girl to girl thing, unaona?
Kama kuna Shogun. Sekete, sindie boy to boy.
Hazionyeshi. Hatuwezi ongelea sana juu hatutaki kubaniwa, sawa?
Ati
But ukweli ni mimi napenda hizo movies ziko na storyline, ziko na original storyline kama ya kitambo, sawa?
Yeah. True.
Kama ni action movie unapata wao.
Una
Hakuna unapata ati machali washaanza kupiga na masnogi. Hawana, wanaiban kwa country zao, ukileta hizo ufala unamadwa.
zi.
zinabaniwa.
Una
Si kubani, unafungwa for life.
Zina
Na unaona manhood, mimi naweza sema tukianza hapo, kama unataka coach movie, Watch Masamurai. Wanaume ni man.
Ni vita.
Ni vita, mwanaume ni
Na hata
Mwanaume ni vita.
survival. Unapata mwanaume ati ako na gari, ati mimi naita best leo tunaenda kuwatch ka movie.
nilikuwa nasema
Mnawatch movie watu waki bro. By the time mnamaliza episode 4 na ni best yako, si mtakuwa mshanyandua.
pigana ute maboy wawili.
Si human is to error.
Mshanya ndo boys wako.
Si wote tuko na default settings, bro.
Lakini unaona venye umesema ukweli, number one, rule number one yenye mimi nasemanga wanaume wanaweza jiingiza kwa kitu ya maana sana.
Lazima.
Bro, hata kama basi haupendi sana kusoma book, tafuta ka trade. Unaona? Angalia kama unataka, hata kani si lazima ukuwe carpenter. Saa zingine enda tu uanze kujidai wewe ni mtu wa DIY. Unatengeneza tu, unachora tu pot.
Kuwa kama Joseph, baba ya Jesus.
Chora tu ujinga, chora tu ujinga.
Si ndio? Si alikuwa carpenter mnoma?
Alafu kidogo kidogo hivi kwa unadhani hii
Hata ukisikia wife yako ameshika mimba na ni ya Holy Spirit, unaendelea kupiga randa.
randa, we piga randa.
Unaendelea napiga randa, hata usicatch feelings.
Tembe jioni unacheki,
Endelea utengeneze vitanda.
Yeah, mind.
Hata ukichezwa,
jioni toka kijani, tembea. Hizo design ya kila time chalini kushika feelings kidogo kidogo hivi uko kwa simu ushaambiwa ati you are a man, you should
tembea. Tenje.
Najua
cry.
Lakini ukisema
kuna
Unakumbuka kwanza ukisema hivyo, unajua huyu msee alikuwa
Manzi, bro, me was not wrong. Nikiambia mwanaume ukilia, manze, you take away a very big portion of your heart.
ndio
Juu bro, you have responsibility, sawa?
Ovyo.
Even if you have responsibility without authority, it does not give you the reason to be a crybaby. Ati
But
Share last time.
kitu kidogo, hata siku hizi ati chali
if you're crying,
Z Z Z Z.
amenyang'anywa fare na makanga. Manze huyo
I can't believe
Unajua
chali ataona jo siku moja,
this.
Tuko pale.
walai mimi ndalipisha.
Wallahi mamangu.
Umeanza kulia. Walai mamangu ataona.
wale mamangu wewe ni
Mamako hata hayuko huko.
Na hizo ndio zinafanya nini machali waingie Kamiti.
unalia na mamako.
Ati udema ananicheza, walai bilai ataona.
Maze.
Bro, you got the time, she got the clock. Maintain, hold up, hustle.
Hizo sana ndo
Kuna
Tafuta do.
decision, huh?
hiyo ndio.
Hapo ndo you end up making decisions zenye zinakulead bado to jail. Tunarudi bado kwa nini?
Thank you.
Alafu unasemaga you don't have to prove anything to anybody.
Okay.
Usai prove kitu yote kwa msee. Sana sana unaangalia mali si young men, mali tuna spend time yetu sana.
Yeah.
Club. Utaenda pale hivyo, msee amekanyaga, unataka kuanza vita naye.
True, true.
Utapata ni msee maybe hata amejipin fit, yeye amechoka na life.
Ushamwangalia hivi.
Si uongo.
Na wewe kidogo umeleta ngori hapo ashakunini. Ama umemkula tu jabe,
Ama yani Walking Dead, yani zombie. Anagojanga tu ako na issue na mwili.
su umepiga.
Unafanya hivi anaanguka na unasikia mada.
Ama wewe mwenyewe si umepiga gym yako, wewe ni msee, misuli tingine.
Yeah. When bazu.
Buff.
Unaonyesha vile uko na nguvu, umempiga msee.
Boy wetu.
Kidogo amegenya msee. Life yako imechange.
Bado bro.
Lakini wacha nikwambie, wacha kujiprove, yeah.
Hiyo story ya kusema kujiprove ni kujiprove, unapata pia the same thing. Tunaingia kwa club, unataka kuwekelea do, unataka kujicompare na msee ako 50, 60.
Yeah.
Wewe sasa umepata mshanda yako thao 10, thao 20, thao 30, unataka kusema ah, ule mzee amekelea nini?
Hiyo
JD.
Yeah.
ni salary na hujalipa rent bado.
Hujalipa rent. Wewe unataka kuingia pale, unataka kucompete na mzee. Wewe buda, sherehe yako huwezi piga kila siku.
Kama hao maboy wamejiingiza kwa noma juzi.
Huwezi.
Wale maboy wale,
Why would you think like that? Ati 1,
2 3 4 5.
5.
Na manjwanga mzee ni hivi.
Sawa? Manjwanga njoni zile za huko Western deep, zile
Hata
Za ndapi?
zinatoshana hii microphone mzee.
si Western wakale.
Zina hang hazija steady, zinafika kwa magoti.
Bana.
Hey brother, na mko wangapi?
Alafu kidogo kidogo unajua uboy kitu yenye hata ilinikatia na maboy, number 1 ase walianza kujirecord.
Mko 77.
Unaona? Una record hiyo scene kwanza. Hiyo scene ukisha record, number 2 unaenda kwa nduri ya mdemu, unaenda kwa haga youthman wako.
Nduri mzee.
Number 1, rule number 1 ya maboy, never have threesome, maboy wawili dem moja. Wewe inafaa ikuwe ni mademu wawili boy
Usiwahi share galde.
Boy moja
moja.
Cheki, unajua lakini siku hizi acha
banze.
Bana.
nikuambie, si by the way acha nikuambie. Si story hata na Gen Z, na si story na millennial. Sawa? Hizi vako zote zilianziwa na mabuda wetu.
Okay.
Walai. Mi nikigrow bro, tumegrow kwa mabukla. Wewe ulikuwa unaona galde moja amezungukwa na mabuda kama wanne, na kwa mabuda ni normal.
Okay.
Unaona?
Okay.
So unadhani wewe ukiwa uko na psychotic mind ukigrow, unajiambianga, siku moja tutachota kile star tukiwa na maboy wangu waja.
Wajani.
Iko kwa DNA yako, wewe umegrow ukiona mabuda wako akimisbehave.
Okay.
Unaona? Na hizi moral principles kama haziko kwetu, kumaanisha wazae wetu walianguka mtia.
Walianguka.
Si uongo,
Unajua
Exactly.
yuanzia wazae, yuanzia wazae wetu.
unacheki the difference. Unacheki the difference ya hiyo story ni,
Unaona?
Yeah.
the difference ya hiyo story ni our grandfathers ama great grandfathers hao walikuwa wanafanya nini? Walikuwa na bibi wengi.
Wengi, yeah.
Una get?
Yeah.
Sa vile imeenda imeenda mpaka imefika point sasa tunaingia, unaona mabuda sasa ni mabuda wengi na dem moja, and then inaanza kuwa imefikaje hapo?
No, ama mabuda, acha nikuoneshe. Heshima si utumwa.
True.
Na acha nikuambie, unaweza kuwa mzee na sikuheshimu.
True.
Jueni mstupid.
Juu pia wa stupid huzeeka.
Sawa? Niwe hata wajinga uzeeka, sawa?
True, true.
Nao ndio wengi hii mtaa.
True.
Sawa? The wise men sahi mimi najua They are like 3% of men Kenya hii wenye mimi personally I would look up to.
True. Oh, unajua. Yeah.
Mimi personally najua ni mwanaume mwenye ako na principles.
True.
Huu ni mwanaume mwenye mimi personally siwezi wataja juu wenyewe hata nikiwataja bro watakuwa sasa maceleb.
Yeah, of course, yeah.
Wacha wakae low-key, tuendelee tu kuwa follow low-key. Sawa, ndivyo ndio tunaambiwa kama mwanaume ama je Chalo, si
Lakini unajua pia chanua wanaume, chanua wanaume,
Yeah, true, mazee, yeah.
ndio?
chanua wanaume.
Kukuwa low-key kama mwanaume. Siku hizi unapata bro, unapata hadi siku hizi unapita kwa highway, una drive, unapata billboard ya mwanaume ati bro, ati juu tuko in love tunataka kuweka ma billboard kwa
Billboard hapo umewekewa.
Kwa
unafundishaje wanaume wenzako? We ulioneshwaje na budako?
sipansi una sim.
Masimpanzi, unaona? Masimpanzi ni wengi hivi jo brother.
Wacha nikwambie.
Nao ndo wana pave way for
All
All these things.
all this bullshit
this bullshit.
Yeah, true.
inaendelea brother.
Ati unajimada ati kwa sababu mdem akukupea sekete usiku.
Amekutoka.
Unajua nilishangaa sana nikiona huu boy ati alienda ili happen juzi, ilikuwa kwa news.
Ama
Aha.
Ati huyu chali alienda kwa mdem, mdem akamnyima sekete, akaangalia simu akaona huyu mdem alikuwa anabonga na machali wengine.
Maboy wengine.
Chali akaenda akajinyonga hapo nje ya nyumba ya huyo mdenge.
Foolish nigga, mimi nakukenu kwa morio wangu nimefika hapo scene. Natoa mshipi na kukenu ukiwa umenyuria, napigia mokoro wako, tunakam
Unakeni maiti.
cheki, cheki, cheki.
tunakunyuria na kukena madhako hapo.
Our culture, kuna culture zingine ulikuwa unapataga when men commit suicide walikuwa wanafanyiwa nini?
Yeah. Wanapigwa
Wanapigwa,
Kukeiniwa.
mabare, unapigwa.
wanapigwa juu why?
Unapigwa.
Ama hiyo mwili yako inatupwa kwa forest.
Juu ni ufala.
Wewe ni mtu
Why? Because ni
Useless.
lakini unaona, let's
ufala.
But skiza, no, okay, it's not, no, listen.
not be sensitive. We are very sorry to the family. But
Skiza bro, wacha nikwambie ukweli. Unaona venye kuna topic tushaibonga.
Yeah.
And those, hizo ndio vitu, so, we si ni wanaume.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Na wacha nikushow. By the time mimi najiambia hatukuwa tubonge juu ya magaldem leo, but tulikuwa tuseme the moment galdem anakuambia uanze kuwa emotional na yeye, unaanza, then unashindwa 2 months down the line
But yeah.
Anakutoka.
amekutoka, unadhani kwa nini amekutoka? Umeanza kukua the same. Yeye ndo anafaa kuleta emotions zako, cure that emotion, period.
Yeah.
Wewe deal na maboyo wako juu venye nyewe huwa mnafikiria almost the same.
Deal na maboy wako. Emotions zikikusumbua
Unaona mko kwa ground yenye ukimuuliza bro, by then nikuulize hii ikifanyika kijani, unaweza deal aje nayo?
True. Yeah.
utahandle aje?
Boys si atuambie kuna ile nilisikia, kuna ile
Lakini unajua siku hizi unajitisha, unaweza enda kuambia boys wako hivyo.
Kumbe boys wako ndo saa
notion, kuna ile notion ilitoka.
Kumbe ni gay.
bitches nigga.
Kumbe boy wako ni gay, anza kukupiga ute.
Hata tuongelee story na atuge. Sikia, hata tuongelee story. Kitambo tulikuwa nasikia kuna ile notion tu ilitoka hadi ika lead to men ni mawagido.
True.
Unaona?
Yeah.
Kuna ile notion ilitokanga, bwanangu anakujanga nyumbani ameambiwa kwa bar ati unafaa kupiga girl.
Girl.
Sawa?
Yeah.
So ikatokanga wanaume wakienda bar ni vibaya.
Ni vibaya.
Na ngoja, mbona tusiongelee wale mandume huu toka church wanapiga mawaifu wao? Lately, sorry.
Sorry.
Hizo manyagus za sikia.
Bana.
Obama.
Mapokire.
Tulia wewe.
Oh.
Sikia. Mbona hatuoneshangwi video za mabuda wa kanisa? The only story tunapatanga na mabuda wa kanisa ni kupita na mabibi zetu.
Bibi zetu. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Walevi the different case. Yani sinners ni wengi. So I don't see a point ya yenye church inakuanga na sin zao na ni kibao mingi.
Yeah. True, true.
Bar inakuanga na sin zao.
Sisi umemention,
So what do you think that there's big sin and small sin?
And there's a small thing. No.
There's no sin is sin, unaona?
Sini si.
Na explain ya
Kupiga mtu ni kupiga mtu.
Especially to the man dem, unaona?
kitu, na explain ya kitu, umse akimaliza.
Kuna umemention hiyo story ya mapasi. Kuna story fulani nilisikia pasi fulani actually ilikuwa ni neighborhood fulani walishika nini wezi.
Yeah.
Na mmoja aligenya, mwingine ali escape na injuries.
Akapaki.
Guess nani alikuwa mwenye alikuwa amegenya alikuwa ni pasi wa hiyo church local.
Church.
Alikuwa ameenda
Oh.
Ndo alikuwa dingo.
kuibia. Ndio alikuwa dingo, yeye ndo alimado sasa. Alafu mwenye alishikwa sasa ni member of the
Si sadaka itoshi bro. Sadaka
Sadaka
congregation.
itoshi.
itoshi.
Sadaka itoshi.
Lakini unajua sadaka mingi zinakuwa ni do ioshwe, vitu zifanyi. So unaona dhani ukifungua chachiko itajipa, kumbe hujui formation.
Ati cheki, God husema if you don't work you don't eat.
You don't need it.
And when you work unarudishia God hiyo ganji amekwambia utafute ujimu ukule.
Sasa ndio
So hiyo do unaiget unarudishia jaja. Jaja anaona ukiwa fala anashindwa, wewe nimekuambia work uminye.
Lakini
nikupee.
Alafu hiyo ukiwork unanirudishia.
Unarudi.
Lakini unairudishia through mchungaji.
Niliona mahali,
Kwani wewe ni wa wapi?
niliona mahali ilikuwa inasema, hata si kuongelea church, but tunatry kuambia maboy to try as much as possible kufungua your third eye.
Right? You have your third eye, your conscience, your fifth, yes.
Your fifth cerebral eye.
Like right now, anytime unaingia kanisa, okay? Jiulize kwa nini niko hapa? Unajua? Hiyo number one. Nataka salvation. Nimekuja hapa ndio madem nipate madem. Na kama umekuja church kupata madem, ni God amekutuma hapo, tafuta madem. Unaona? Haya, unaenda hiyo church kulisten to pastor, huyu pastor anabonga nini? Kwa nini God alikupea a very good power? Wewe as a person you have a very, like wewe ni being mwingine supreme, okay? So ikifika ni mahali anakwambia ati omba Jesus ndo unifikie, ama omba Mary ndo unifikie. Kwani tu usimuombe direct na umfikie?
Na unaitwa cheki,
Kwani hujitambui?
True, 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 true.
cheki, contradictions in the same book. Singili siwe ingilili. Mimi nasema
Ndo hiyo tutaongelelea
What are
wewe unaambia we sikia, we ni mwanaume unaambia we ni king.
one day.
Sawa?
Yeah.
We ni king unafaa ukonka. But juu we ni king unafaa ukonka, unaoneshwa ndio ukonka. Jioni ukienda kujihumble kabla ku give thanks and praise, lazima upitie trajectories fulani, lazima upitie watu watatu ndio ufikie Almighty.
Ndio ufike Almighty God.
Unaona? So umechoka, uko na stress. So utakuwa umekosea daily ukiwa umetoka job unataka kulala, but unakumbuka tuliambiwa nini? Lazima tufanye nini?
Ombe hao watu watatu.
nipitie
Lazima
Tusikie.
ni levels tatu.
lazima nipitie.
Na hiyo tunafaa tuongelelee kwanza,
Unaona?
Kwa hiyo
Unaona? Na we
tutaiongelelea one day.
hiyo ni religion.
ni Monday, acha nikushow vitu zina slow Monday kwa hii society.
Yeah.
Tumeoneshwa kuput very many things ahead of yourself. Many men in this Kenya or in the world, we don't love ourselves.
Yeah. Yeah.
We are shown not to love ourselves and tunakuwa very dumb. Unaona, una put many things ahead of yourself. Wacha nikwambie,
If you can't love self, you can never love another.
kama ujipendi,
Yeah.
Huwezi pendana. Yeah, true.
hautawahi jipenda.
Oshe,
Kama uwezi, siku hizi, okay, si vipoa kunuka jasho kwa hii world tunaishi.
Kuna
Ukiushago unalima, usishinde ukijipaka marashi, jipake marashi ukienda kambe, jioni, ukitaka kukaa pale, unataka kupiga kikombe yako, unataka kunywa maziwa yako hapo kidogo, thank you.
Nene. Bana, unataka kupata mamdenge.
Nukia. But during the day, kama mguu tupu ukiwa kwa shamba, nini si Kanairo, concrete jungle.
Bana. Na unajua kwa nini wasi wa kitambo walikuwa wananjuanga big, walikuwa wanatembea mguu tupu.
Unaona? Mguu tupu juu si uongo.
Unajua wewe hujui.
Kumaliza electric circuit. Unaona?
Utafanya je wase waanze
Unaingia town
Si uongo
no, but ni hivyo.
unapata wasee mguu tupu.
brother.
Ni venye sahihi.
Mguu tupu jo na ukishika galde.
Kwa sababu wacha nikwambie, you are
Ndapus.
Analia na kushaga meno.
You're one
Naitwa ndapus.
one with
Yeah man.
with nature.
the earth. You are one with earth.
Yeah, true.
Unamaliza circuit.
Unasikia?
Yani circuit inakuwa complete.
Number one, the moment unakanyaga chini hivi na unatembea barefoot.
Angalia Ero, Masai akikushikia nyonyo, sahau. Ashatengeneza the tunnel ya Ngong Road ashatengeneza bro.
Si mlikuwa na ule mjamaa mwingine? Kuna ule madam mwingine alisema, kuna ule madam alisema yeye anataka
Hey, hey.
Yeah, nataka.
kidogo light. Yeye anataka huo
Amesema tumebakisha
Chache.
hata dakika 10 hata imeisha, tumalize.
dakika 5. Bado 5.
Sawa. Ndawaambia hiyo story mtaisha mbaya. Hiyo mlami.
Isho ni moto, isho ni moto, isho ni moto.
Hiyo ni moto. Tuko karibu kumaliza, tumalize ndio.
Ni moto. Tumalize. Wanjiru the
Mgezi wetu pia silali, nataka ya kuwa hivyo mhot. Naona tu venye uko na a lot of things kuuliza.
Wanjiru, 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 Wanjiru.
Anakam.
Na hii mvua.
Ataweza yeye ukaming na Uber. Bana, ya jitishi. Alafu sasa nyinyi ndio mnamrudisha.
So tumngojea ma
Si ndio hebu ndampigia. Tuna wrap up. Shukran, shukran. So tulikuwa tumefika huyo ndio huo.
manasi. Jaba.
Acheni waambie story. Acheni waambie story.
Madam.
So madam alitoka Stato, ni pornstar. Amefika Kenya, amepata wanaume kadhaa. Wamemzama, amesikia ati Africa, nilikuwa naambiwa Africa, you guys, you know you have like big dicks, what happened? Like I can, you know, I can, like you guys are not doing anything to me. I need a man, I need a real man.
Wala na ameshapita pita na Wakenya kadhaa.
Alisema alipita na Wakenya kadhaa, si alipata ndauo.
Ole Kaiyaki.
Ole Saipan. Alienda kwa Kajiado. Ole Saipan mguu tatu. Ndovu.
Stool.
Wale ya kujirusha tu.
Stool.
Alimwambia Hero, mambo ni mangapi?
Matatu.
Matatu. Niulie, utoroke ama uache historia hapa. Akasema iko nini? Akaingizwa kwa manyata, si mbali. Mali sasa the evolution of man.
Skin inawekwa chini, inatandikwa.
Skin inawekwa chini na spear nje. Madam hata strokes mbili alikuwa anatoka mbio akiepa. Alipiga nduru mzee akasema yeye hadai tena, yeye anadai kwenda.
Lakini unajua, acha nikwambie, o ni mlami. O ni mlami bro. Watu wamejihype sana na hii vako ya walami.
Sijui hapo nini.
Kia, unajua enyewe ndauo, enyewe anafaa ndauo mwenza.
Ama msudi.
Pia wasudi, pia wasudi.
Sawa? Bro, ogopa msudi.
Wasa wanasema ati ni yongo zero.
Ogopa, ni balls deep, Balls deep.
Unajua fulani nini ati yongo zero huvutwa down chini.
Si ndio hiyo sikia? Ndauo amepata na mlami. So unasema ndauo kama ikaka mguu tatu. Unaona vitu walami wanajifanyanga bro.
Inakuanza ovyo.
Watu ni sick. Now imagine hizo ndio vitu zao zina trend huku.
Na wanatuletea.
Imagine wanatuletea zo zina corrupt mind yetu. Unapata boy ako na fetish zingine very silly fetish.
Kupakwa mafi.
Juu ya kushindanga kwa tenje saa yote.
Bana.
Unaonesha na unakumbuka nikikwambia romance ilikam na mlami, there's never been romance in Africa.
Yeah.
Never. Ati ile tu, romance ilianza Hollywood bro.
Unakumbuka uliniambia ati ulikuwa ukipatana na mdenge
Hiyo ilianza Hollywood, tunawatch movie unapata tujui lazima ati romance girl dem ndio umzame.
umkiss, umshike yeye.
Bro, kwa Kiafrika ati umeita we, hebu imagine we ni mzae uko na bibi kinde.
Umpatie flowers.
Uko na hiyo time.
Sawa, uko na ng'ombe so saba, so dhao saba nje na mawife kama mbao. Uko na hiyo time ati ya, uko na hiyo time aje?
Na sasa atawetaje?
Ati wagare oka.
Atawetaje?
By the time ati unamza bro inaingia ikiwa dry. We shughuli yangu ni nitoke hapo nikizidi ama rich man.
Hebu
Na naonanga rich man. Sikia. Na ndio utaona bro.
niingia hapo dry.
Sikia, unaona galdem wako sasa muulize. Sasa uliza galdem wako, who is your favorite male celebrity? Utasikia, oh my God, Chris Brown. Wacha Chris Brown atokee. Dem anajua Chris Brown ako na mademu wengi, but haezi
Tosheleza wote.
haezi kosa kupea umse wakapatana naye. Haezi jua najua this man is of value, he's a valuable man.
Yeah.
What does that tell you bro? Hata ukwe na inches aje, hata ukwe we ni mhandsome unakaa sijui ndio unakaa sijui nani.
You need to have value.
Bro,
Unakaa mimi.
Lazima ukuwe na value.
tafuta do. Ndio unasikianga buda wako valuable juu ya nini? Kwanza ako valuable zaidi juu ya experience.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Na ganji.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Utapata mi niko 21 na mi ni millionaire. Na kuna buda ako 45 na yeye ni millionaire. Magali mwatendea nani?
Millionaire 45.
45.
No.
Watendea wako 21 juu wanataka kusquander do yake.
So tukimalizia mi naweza sema hivi, hii show imekuwa best na haiwezi isha kwa sababu we have a lot of things.
Yeah man. Hey, talk refu.
Kwanza hata tujaingilia kusoma mbuku. Vijana sahii tumeanza kunini kuepa mbuku. Hatutaki too much porn, you don't read books.
Too much porn.
Kuna mavitabu poa poa hapa hivi. Wewe unaambiwa ati usome ati Why Am I Not Rich, ati sijui The Diary of a Boss. Those are nonsense books.
They nonsense.
Soma vitu zenye look for trade.
Look for a trade.
Soma vitu zenye wazee wetu, like kuna mabooks zenye ziko psychological, like ile kitabu unasoma hivi inaongelelea our African cultures
Musema read the books that were written and by creators.
by si ndio?
Creators are men. Sawa?
Yeah.
Creators, builders.
So
Read the same books that have been written by men.
by me.
Unaona? Builders, creators, strong men.
Nikimalizia, yeah.
Stoicism. Na mimi ndaishinda kurepeat.
Stoicism. Stoicism.
Kama uko against me brother, mwanaume hafai kushindanga akilialia. Sorry to say, mwanaume kulialia utashinda, utajinyuria, utajiua.
Usishindie ati mi sinanga mabeste, ati sinanga mabeste, ati sinanga mabeste machali, mi nakwaga na madem.
Ebu imagine, sikia, imagine Dedan Kimathi, mi ni mrasta ndaongelea hiyo story juu si watu wengi wanaiongelea.
Yeah. Yeah.
Dedan Kimathi anatafutwa na mlami usiku. Uko na time ya kulia saa ngapi? Ukijua familia yako iko pale, unapigania uhuru ya watu kama milioni ngapi na bado unajitolea. Uko na time ya kulia saa ngapi brother? Hata kina Jomo Kenyatta walikuwa na time ya kulia saa ngapi?
Hakuna.
Lia mvua ikinyesha mtu
Na iko.
Na saa hii maboi wa saa hii wa kulialia, uko na time utaweza kupigania nchi yako ukiwa boy wa kulia, unaambiwa ati let go of your tears, cry, foolish.
asione. Wezi, wezi. Alafu unajua ukilia mama, unajua ukilia kuna kwa na tension kwa nyumba juu mama anashindwa, inakaa tumefika mwisho.
Ni nani atalia? Mama ama baba? Unaona mahali siku hizi unapatanga budado analia, mother analia.
Lazima utake up mantle, lazima ukwe.
Thank you.
Hatusemi ati hauna emotions, you have emotions, but hizo
Lie ukiwa solo
Hata vile unazileta out
emotions zibadilishe kukua.
ama ulie ukiwa kwa bana boy wako. Thank you. Wacha boy wako ni machozi yako, si mtu wako.
Lakini ndo nakwambia ukilia,
Ama nimeagree.
Hiyo nimeagree.
sikia, turn that anger.
Mi personally imeniteach.
24/7.
Mi nimepigwa character
Into something, yeah.
Unasikia?
development na mtu ulearn.
Turn that anger to something creative. Okay.
Thank you.
Turn
No wonder unaonanga machali, ndo ujue machali wanakuaga. Unaona chali akiwa na chali anaweza turn feelings to smartness. Chali dem akikuwa hapa sasa hii Miss Wanjiru aingia hapa, utaona venye watu ni smart.
Wase wenye hata wanakuwaga madanda head chali manze hiyo siku anatoa bomu ingine hadi unamza, buda, kumbe unakuwa smart hivi. Yaani ushaikaga na mamdem hivi na maboy, hiyo siku mamdem sasa wako hapo wamechill, unapataga sasa yeye ndio
Yeye ndo Joker.
Jokes.
joker.
Ah, si joke, si madem.
Yes.
Ujepeleka manzi yako kwa best yako.
Kwa best yako.
Dem yako tu.
Ah, ah, ah.
Unashindwa rada.
Mbu.
Mwanaume amekuwa tu, amekuwa, ndio amekuwa Churchill nini?
Yeye ndio Churchill.
Ndio unamwangalia hivi unashindwa bro
Trevor Noah. Chali
Dave Chappelle.
rada, unachokesha manzi yangu sana.
Bana.
Dem yako akisema ati nataka kwenda choo, unasikia si acha nikupeleke.
kidogo kidogo hivi. Ah.
Anatoa joke. Ati Sami, unakuanga funny. Fucking
Acha
Lakini
rada.
ujinga.
nataka kusema, unaona tunaweza turn feelings. Unaona saa hizo umefika kwa ngori ndio hii death. Ushaisikiaga chali anasema manze niliepa hiyo ngori. Aliepa hiyo ngori juu alikuwa msmart. Ilifika mahali hakuanza kukaa kulia. Alifikiria akasema what will I do here? Nikikaa hivi ndamadwa. So kwa hiyo situation every single day, alright, kwa nyumba. Ile kila siku uko kwa nyumba, we as a man uko kwa ngori ya kukua something. Number one, kukua somebody in the society. Number two, kulea familia. Yani we 24/7 unafaa ukue hiyo. Ndio namalizia.
Nilikuwa kitu. Sawa, iza, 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 iza.
So inafika ni mahali mimi naambia men, please read books. Tafadhali tafuteni job ama trade. Okay? Asubuhi unaona mamdemu anaenda job, nyi mmekaa ati mnakula mgogo, sijui mnafanya nini.
Cheza PS.
Sherehe itapigwa, lakini piga sherehe na ujanja, kuwa msee wa value kwa hii society ndo uheshimiwe.
Bana, bana.
Huwezi heshimiwa. Na pia usikuwe na maboi wenye unaona wako na tuvako fulani fulani ati hizo ni ma red flag. Kaa hapo chini uwaonyeshe, uambie jo mimi si wa hii chama.
Lakini ni kitu ingine naweza kuambia, kuna mabuda wajanja wenye hii generation imetupita.
Nimemalizia hapo mimi. Yeah.
Sisemi udingo ni poa, but me personally mi najua mabuda wenye wamekuwa kwa hii game.
Yeah. Kwa crime.
Kama angalia juzi tunaangalia story za au maboy wenye wameiba sijui walishandana Isili.
Pale Isili, walishana Isili ile 3M.
Ati sasa wote wamenyuria. Sisi tunasikia suspiciously whatever. Hatutaki kwa deep sana na hiyo story, juu hatujui, but what does that tell you? Tulikuwa tunaona kwa news wanasema ati huyu boy alikuwa na floss kwa tenje. Ati juu boy alifanya nini?
Amebai gari.
Ati juu walienda Mombasa, unajipost sijui nini.
Alienda Coast kununua magari.
Bro, mabuda kitambo, acha tu au mabuda sasa wako. Angalia mere kama Majengo, angalia kuna area zimejengwa na mabuda wako chini ya maji and they are still living and doing their shit.
True.
Siku hizi wewe ni boy boy, umeiba dhao, unajipost. Sijui umeiba M-Pesa, sijui unajipost. People move silently. Hata mabuda wanyoko pale juu wakawapigia stories zenye wamefanya chini ya maji. Hata mabuda wetu wakidedi ndio tunakujanga kujua alikuwa na bibi mwingine. Saa hii unamaliza tu graduation umeanza kulipwa 30,000. Uko na side chick wanne, washajulikana wote.
Ishajulikana.
Ushaanza aya ati I say ati hello.
Aje, very stupid. Now tell me, what is the difference between them and now?
Ulisikia ule chali akisema ati ebu ule kumbuka ule chali akisema ati to my wife I want to appreciate you, my girlfriend.
Umesema and my girlfriend.
Aya, oh sorry sorry sorry.
Oh, sorry, my wife. Hey, I was just kidding.
Umbwa, mimi nimemalizia, tumalizie hapo tuachie hawa jamaa, tupige yetu.
Umenibamba nayo story ya mzae, utajua side chick wake kwa mangata yake.
Thank you. Utajua.
Boys anapata wera yake ya kwanza.
Unakwanga mazishi ya budako hivi unapata kastivo kengine kanatembea hivi.
Na mnatoshana, nasema
Unashindwa, mnatishana mko the same age. Mko kama waine, unashindwa budangu alikuwa ameweka manyonyo waine mimba.
Malizia, Tukimalizia.
Na ametulia.
Huyu buda alikuwa badass.
Walai hii story hatutamaliza.
Acha maliza, acha.
So mi ndara pub shop ndapeana parting shot yangu ni sahi kuna hiyo pressure online sahi uende kila mahali, kila msee, yes, vile tumesema tu hapa, hata watu wata watch show wacheki.
Final. Yeah. Yeah. Yeah.
Kawe ni boy yangu, tafuta do, tafuta do. Usikuwe na pressure ya kutafuta do.
Yeah. True.
Give it time.
Take your time. Vile tumesema millionaire wa 21 years na wa 40 years.
Yeah.
Kuna tofauti.
Wa 40 years hii yake ime take time. Unasema good things take time.
Yeah.
Take time yako, we build hiyo do yako, usikuwe na pressure ya lazima nikuwe na hii do saa hii ndo kila kitu ifanyike saa hii.
True. Uingia hapo Aviator.
Yeah. Time ukimbia. Time ukimbia unaweza kaa chini useme, "Ai, 5 years ago ndo nilikuwa nasema hivi na hivi." Utakuwa umebuild already. So we take time yako na hiyo alafu hizi platforms ziko hizi tunasema sijui wacha maboy wasi watch TikTok kama nini.
Yeah. Ita come through tu.
Hizo ni vitu ziko. Na zitaendelea kuwa hizi platforms ziko mob.
Watch.
So we use it to your own
Choose.
Positively.
advantage.
Use a tool, na
Yeah.
Yeah.
umchore pono.
And
Wewe utatuambia hiyo kaa your parting shot, eh?
Maboys, hapana, oh, sorry, sorry, maliza,
Tumalizie.
Yeah, so for the nikimalizia ulikuwa umepose question, swali ya kwanza ukiuliza ule boy mwenye alijinyoria.
Oh. Yeah.
Is he a strong guy or a weak guy? Mwenye alijimada. In my own opinion, that's weak.
Okay.
And then just jijue, man. First of all, jijue. Jue your likes and dislikes, alafu usijimade, man. That's the last option.
Yeah. True.
Uki overcome if If you overcome whatever you want to overcome, whatever you're going through,
No, it can never be an option.
Yeah.
you're going to be even stronger by the way. You'll just come out
True. Strong and overcome it.
But don't say it's the last option.
Yeah, it's never not
It's not the last option.
Killing yourself is not an option.
It's not an option, yeah.
Thank
Yeah, it's not a thank you, thank you.
Correction.
Kuna ile statement huu husema good times create nini inakuwaga, hard times create strong men.
Strong men. Yeah.
Strong men create good times.
Good times.
Good times create weak men. So we jua kitu hivi,
Ukijana kwa smart.
itabidi nitoe hiyo.
Itabidi amerudia.
No way to put it, manze.
Yeah.
Hebu repeat your phrase tena maboy waisikie, bro.
There's no other way. So hard times create strong men.
Create.
Strong men create good times, sindio? Then good times create weak men.
Good times create weak men.
So at any point in life, ka umemake it as a strong man, maze, make sure mtoi wako amepitia, kwa sasa na wanaume, hard life.
Hard life.
Hiyo ni kitu itafanya mtoi wako kama mwanaume abaki nini na hiyo hardness. Otherwise tutakuwa emotional, otherwise tutakuwa na hatuwezi handle, tuta lose society.
Tuta lose society.
You will
Yeah.
Which we are.
not be leaders in this, we won't be leaders in this society.
We are, that's true. True.
So at the end of the day, as a man, you can never be emotional.
Kama ule true.
Hiyo ni kitu ya kwanza. You can never be emotional. Kitu ya pili ni of course, use your brain.
Use your brain.
And then yeah, that is it. Sina kitu ingine ya kusema.
We ni msmart sana. Umenibamba hiyo point yako tu, hiyo ni very strong.
Na kuguzia Kenya nasema, and I've talked about it before.
Yeah.
Historically speaking, nikikwambia wazazi wetu walitukoseanga. Tuko na maguka wetu walifight independence. That was the hard times.
Yeah. Yeah.
Sawa? It was created by very strong men.
True.
And those strong men, venye nchi ilitulia, independence ikakua, they had their children. Washawa create ya njia.
Njia.
They found they were fed on a silver platter.
Peaceful. Yeah.
Those kids. Sisi tunaongelea Gen Z. Kuna ka generation hatuongeleangi. Hiyo yenye after independence, hiyo sasa yenye walioneshwa sasa university iko
Januari.
Badala babu yangu hapo hivyo aibe shamba, ako disco.
nini. Aibe shamba kwa disco, ako mahali pale Kirinyaga Road, ana create good times, unaona?
Ana create good times. Yeah.
But sasa tunaongelea mtoto wa huyo Maumau. Mtoto wa Maumau ndo alipatiwa kila kitu na silver platter. Na si basically Maumau.
Tumalize. Yeah. Yeah.
Sawa? So Kenya nasema ni huyo alijispoil, alizaa mtoi mwenyewe wako good times. Good times ina create very bad situations.
Yeah. True. Yeah.
Ina create poverty. Hao watu waka grow from poverty wakaanza kuwa madonga. Wamezaa ma Gen Z.
Wakapata mashamba wakauza
Ma Gen Z sasa saa hii ni mazombi, wanalelewa na TV.
Mimi nakwambia.
Na si wote. Sasa kuna generation alpha.
Mimi nakwambia.
Tunamaliza tu, bro.
Maliza.
Kuna generation alpha. So hao ndio wana grow siku hizi, unasikianga mtoi ako 2 years tenji anaielewa hata kukuliko.
True.
Unadhani huyo mtoi akifika 18 ama sasa mtoi ako 8 years. Mi usikia mzazi akisema huwa haelewi. But niko like, mtoi ako 8 years anaelewa hii tenje kukuliko.
kushinda.
Buda.
Una venye ulikuwa unajizunda ukiwa kijana, unajiambia budako ni fala.
Buda.
Ni fala.
Na wewe ati unajizunda. Na budako pia alikuwa anasema the same thing, ati mi mtoto wangu, mi sijificha, mi nimekunywa, mi nimefanya.
Hapo. Yo, unajua tuko na show ingine majamaa yenye tutaongelelea hizi vitu zote.
Manze, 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 manze.
Kwanza nimebambika sana leo, show imebamba. Mimi nataka tu mbio mbio tukimalizia juma idhaa zimesonga majamaa.
Yeah, man.
Tunataka tu kusema manze, thank you so much for the subscribers. Kuna wale majamaa wenye hukutananga na sisi kwa njia wanatu big up. Tunataka kuambia manze big up zaidi na tunawapenda ile design ya noma sana.
Shout out.
And at the same time nakaa hivi nawaambia kusema ukweli from the bottom of our hearts, Unspoken Logic tunasema thank you so much. Na muendele na ile kofi, tuko
Kuna ile kofi ilitumwa.
Kuna msee alibuy coffee.
na kofi na kuna msee alitutumia kofi majamaa. Huyo mjamaa
Manze. Akuwe blessed.
ni mdemu Audrey.
Audrey,
Audrey tunaku appreciate kabisa.
Audrey. Hey, Audrey bana.
tunakuappreciate mbaya sana.
Hey, bana, Audrey bana.
Manze, we, manze, Audrey, manze, Audrey ni boys.
Na kuna huyo boy wangu pia leo jo, yeye ameni approach.
Na pia boys wako pia leo ulikutana na yeye manze.
Akaniambia yeye jo kwa blessed Jonah.
Anaitwa nani?
Aliniambia naitwa
Lakini tunakutambua, ulikuwa Parliament Road hapo
Tunakutambua.
tunakutambua jo ulikuwa Parliament Road na wewe ni kijana hard working.
tunakutambua. Na
Imagine ni stude, ni boy stude aliniambia si usikia show na tunaambiwa bro to hustle do, na mimi ninajitafutia school fees na pocket money ndio at least niweze kuchota.
manze.
Nikamwambia kuchota na sio issue, lakini wewe tafuta do.
Manze
Tafuta do, tafuta do.
tafuta do, tafuteni do na tunawapenda sana. Unspoken Logic kwa mama wanalia na kushaga
Meno.
Meno.
ala.